Mtazamaji popote unapoitazamia runinga ya KTN, natumai siku yako imekuwa njema. Hii ni KTN Leo, naitwa Mary Kilobi.
Naam, ni furaha iliyoje kujiunga nawe mwanakwetu aniita Ahmed Darwesh, na kwa moyo mkunjufu karibu kukudokezea tu baadhi ya taarifa zetu ambazo tumezipa kipaumbele hii leo.
Viongozi mbalimbali wajitokeza na kulaani shambulizi la hapo jana katika kanisa moja Pangani.
Familia na marafiki wa watoto walioathirika na shambulizi la hapo jana waelezea masaibu waliopitia baada ya shambulizi hilo.
Hasara kubwa kwa mashirika ya kutoa huduma za simu kufuatia kufungwa kwa mamia ya simu gushi.
Timu ya KCB ya kinadada ya mchezo wa voliboli yanuia kumaliza ligi ya pili.
Karibu. Kufuatia shambulizi la bomu lililotegwa katika shule chekechea ya kanisa la St. Polycarp eneo la Pangani, mkuu wa polisi eneo la Nairobi amewataka Wakenya kuwa waangalifu, akiwaonya dhidi ya mashambulizi zaidi ambayo huenda yakatekelezwa hivi karibuni. Haya yanajiri siku chache tu baada ya wanajeshi wa serikali ya Kenya kuutwaa mji wa bandarini wa Kismayu kutoka kwa wapiganaji wa Al-Shabaab, na huenda ikawa chanzo chao kutekeleza mashambulizi dhidi ya Wakenya. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mohamed Mahmud, jamaa watatu bado wanazuiliwa na maafisa wa polisi kusaidia katika uchunguzi.
Ni shambulizi lililopelekea viongozi mbalimbali wa kidini kujitokeza na kulaani kitendo hicho kilichopelekea mauaji ya mtoto mmoja na kuwajeruhi wengine 9. Watoto 4 wanaendelea kuuguza majeraha katika hospitali kuu ya Kenyatta. Mkurugenzi wa matibabu katika hospitali hiyo Simon Mondo amesema kuwa ingawa mgomo wa madaktari unaendelea, haujaathiri kivyovyote shughuli za kuwapa matibabu waliojeruhiwa katika shambulizi hilo.
All of them for now are out of danger, and we think that they will do well. The four who are still in the wards, and hopefully we will discharge them when they are fit to go home.
I also would want to take this opportunity to urge the government to end this strike. They need to compromise. The government should not take a hard stand because we are talking about human lives.
Nao viongozi wa kidini wakiongozwa na mwenyekiti wao Adan Wachu walikutana katika kanisa la St. Polycarp na kulaani mauaji hayo ya kigaidi. Kasisi mkuu kanisa la Kianglikana Eliud Obukhala ameitaka serikali kuhakikisha usalama wa kila kanisa humu nchini. Mkuu wa wilaya ya Nairobi Njoroge Ndirangu, ambaye alitembelea familia ya marehemu Ian John Macharia, amesema kuwa watu watatu wanaendelea kuhojiwa na maafisa wa polisi ili kusaidia kujua kiini cha mashambulizi hayo. Mwenyekiti wa baraza kuu la viongozi wa kidini nchini Adan Wachu, ambaye pia ni katibu mkuu wa SUPKEM, vilevile amepinga vikali kukamatwa kwa wanahabari hao watatu kutoka nchi jirani ya Somalia, akisema kuwa ni ukiukaji wa sheria za kibinadamu kwani wao pia ni wanahabari kama wengine. Mkuu wa polisi wilaya ya Nairobi Moses Ombati amewataka Wakenya kushirikiana na maafisa wa polisi ili washukiwa waweze kukamatwa kwa urahisi. Ombati amesema kuwa uhusiano mwema kati ya polisi na wananchi kutasaidia pakubwa kupiga vita visa vya ufisadi na kuzuia mashambulizi kabla hayajatekelezwa.
Should anybody sneak by chance, then here the rest of the Kenyans are on the watch, and should they come across anybody suspicious, they just bring that information, and that information is going to be treated confidentially.
Vilevile Moses Ombati ameonya Wakenya dhidi ya mashambulizi zaidi kufuatia kunyakuliwa kwa mji wa Kismayo na wanajeshi wa Kenya. Ingawa ni shambulizi lililolenga kuangamiza watoto wasiotambua hatia yao katika shambulizi hilo la kigaidi, Wakenya kwa jumla wako katika hatari hiyo, kwani maafisa wa polisi wawili waliuawa katika shambulizi jingine lililotekelezwa usiku wa kuamkia leo mjini Garissa. Visa vya ugaidi vimekuwa changamoto kubwa kwa maafisa wa polisi, lakini Wakenya wametakiwa kuwa waangalifu hasa katika maeneo yaliyo na idadi kubwa ya watu, kwani maafisa wa polisi na Wakenya kwa jumla hawasazwi pale vitendo kama hivi vinapotekelezwa. Mohamed Mahmud, KTN Leo, Nairobi.
Na tungalipo na taarifa inayofungamana na shambulizi hilo la guruneti katika kanisa hilo la Pangani, ni kwamba mkewe Rais Mwai Kibaki, Bi Lucy Kibaki, amekashifu vikali shambulizi la hapo jana lililotekelezwa katika kanisa la AIC mtaani Pangani hapa jijini Nairobi. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, Bi Lucy Kibaki amesema kwamba shambulizi hilo ni la kusikitisha, huku akitoa wito kwa waliohusika kuweza kuchunguzwa na kuchukuliwa hatua kali kwa mujibu wa sheria. Taarifa yake inajiri wakati ambapo maswali mengi kuhusu hali yake yanaibuka, hasa kwa kukosekana katika mikutano muhimu ambapo angelitarajiwa kuandamana na Rais Mwai Kibaki.
Fulani wa fulani is in the race to State House.
Kimya kikuu bila shaka kina mshindo, na kutoonekana na hata kutosikika kwa Bi Lucy Kibaki kumepelekea baadhi ya vyombo vya habari kuuliza kule aliko mkewe rais. Hata hivyo, Bi Lucy Kibaki alikivunja kimya hicho hii leo. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, alishtumu shambulizi la guruneti katika kanisa la ACK St Polycarp lililojiri hapo jana na kuomboleza na familia ya mtoto aliyefariki pamoja na majeruhi. Bi Lucy alisema kitendo hicho ni cha uoga na vyombo vya usalama viwajibike kuwakamata waliohusika na kuwasihi Wakenya kuepuka ghasia kufuatia kitendo hicho hadi maafisa wa usalama watakapobaini kiini chake.
Internal Security Ministry means you protect everybody in Kenya.
Tangu sherehe yake ya mwisho aliyohudhuria katika kupitishwa kwa katiba mpya katika bustani ya Uhuru Park, kwa muda sasa mkewe Rais Kibaki, Lucy, hajaonekana katika mihadhara ya umma au katika sherehe zozote zile, ikiwemo mazishi ya marafiki wa familia yake, na wengi kuuliza kuhusu kule aliko, hali ambayo imeibua uvumi wa kila aina kuhusu hali yake ya afya. Hata hivyo, Ikulu ya Rais imesisitiza kuwa Bi Lucy Kibaki yu buheri wa afya na anaendelea na shughuli zake kama kawaida. Isabella Kituri, KTN Leo.
Na mtazamaji, hapo awali nilisema AIC bali ni kanisa la ACK St Polycarp mtaani Pangani. Naam, swali letu la kauli yetu ya leo hii leo linafungamana na taarifa hiyo hiyo ya shambulizi la bomu katika kanisa hilo, ambapo tunakupatia fursa ya kulaani shambulizi la bomu lililotekelezwa katika kanisa la St Polycarp ACK na kuwadhuru watoto wasiokuwa na hatia yoyote. Mtazamaji, tunakupatia fursa hii leo ya kulaani shambulizi hilo lililotekelezwa katika kanisa la ACK St Polycarp mtaani Pangani na kuwadhuru watoto wasiokuwa na hatia yoyote. Kushiriki ni rahisi.
Na mtuma maoni yako kwenye nambari 8040 na mwishowe tutaweza kukusomea baadhi ya maoni ambayo utakuwa umetuma.
Naam, hii leo basi ama hapo jana usiku wa kuamkia leo kwa ni siku ya mwisho kwa simu ghushi ambazo hazijasajiliwa rasmi na Tume ya Mawasiliano humu nchini kuweza kufunguliwa mbali ama kufungwa, ambapo hii leo
Kampuni za simu zimetoa idadi ya simu gushi iliyozimwa, huku hisia na maoni tofauti yakitolewa kuhusu simu hizo bandia.
Hussein Mohamed na taarifa zaidi.
Baada ya makataa ya shirika la mawasiliano CCK ya simu ghushi au zile ambazo bado hazijasajiliwa kuzimwa, kulikuwa na mgawanyiko wa maoni, huku kampuni za simu zikitoa arifa tofauti na zile za wananchi. Mkurugenzi mkuu kampuni ya Yu nchini Mathur Taneja pia alisisitiza kuwa wanaendelea na mpango huo wa kuzima simu ghushi.
We are going to switch off close to 100,000 subscribers. The process is right now on. I think by tomorrow morning we would have deleted or blocked those 100,000 phones, 100,000 subscribers.
Hata hivyo, mkurugenzi huyo alikariri kuwa hii si njia mwafaka, kwani bado simu ghushi zinaendelea kutoka nchi za ng'ambo na wateja hawakuwa na ufahamu, huku mbunge wa Ikolomani Boni Khalwale akisisitiza kuwa itifaki hazikufuatwa.
Kama simu imetoka China fake, imetoka wapi fake, sio jukumu ya mwananchi kuhakikisha. Makosa ni ya Minister for Industrialization.
It was not their fault when they went ahead in the market and bought the phones. They never knew what is IMEI. People don't even know the full form of the word. Now suddenly they know they have fake phones.
Ni takwimu inayoadhirisha idadi ya simu iliyozimwa, huku kampuni ya Safaricom ikipoteza wateja takriban 680,000 na ile ya Orange wateja 72,000. Ni siku ambayo shirika la mawasiliano CCK iliamua kuzima simu zote ambazo hazijapata kusajiliwa, na hii leo tutaka kubaini iwapo simu hizo zimezimwa au la.
Of course nisha confirm, moja niko na mbili. Moja ni fake, nyingine ni orig. Na zote zina work mpaka sasa hivi.
I myself have one phone which is, I doubt it's fake, but it's still working.
Huku suala la simu ghushi kuzimwa ikiendelea kuibua hisia tofauti, swali ibuka ni je, kuna simu iliyozimwa? Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Na tukiachana na masala hayo ya simu ni kwamba tuelekee kwenye masala mengineyo ambapo mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka Isaac Hassan amewataka baadhi ya wanasiasa kutowapotosha Wakenya kuhusiana na tarehe ya uchaguzi mkuu, akisisitiza kwamba uchaguzi huo utaandaliwa mwezi Machi tarehe 4 kinyume na wanaoeneza uvumi wa tarehe tofauti. Akizungumza na wanahabari, Isaac alisema kwamba shughuli ya usajili wa wapiga kura kupitia mtindo wa kisasa wa utumizi wa elektroniki utaanza tarehe mosi hadi tarehe 30 mwezi Novemba bila ya kuongezwa kwa muda wowote ule.
Elections will be held on the 4th of March. Those who are alleging that IEBC is not prepared for the general elections, please look for another excuse. Don't use the IEBC as your excuse to delay the elections.
I would call those who are spreading this rumor that elections will not be on 4th March hate speakers, because they are causing disquiet and discomfort in the minds of citizens who want to go into elections and finish it.
Na shule ya msingi ya Racecourse iliyoko katika mtaa wa Juja Road ndiyo iliyohisi mpigo wa mashambulizi ya guruneti ya Jumapili tarehe 30 mwezi Septemba baada ya wanafunzi 6 kuhusika kwenye mkasa huo. Ian Macharia aliyefariki baada ya tukio hilo akiwa mmoja wa wanafunzi katika shule hiyo. Mwanahabari Saida Swaleh alizuru shule hiyo na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Katika darasa la 2 East kwenye shule ya msingi ya Racecourse, wanafunzi wenza wamesimama kwa dakika moja kumpa mwenzao Ian Macharia heshima za mwisho, nyuso zao zikijaa sintofahamu ya unyama aliyokumbana nao mwanafunzi mwenzao siku ya Jumapili tarehe 30 mwezi Septemba katika kanisa la St Polycarp. Kiti chake kikiwa kina mmiliki tena, huku wanafunzi wakielezewa na naibu mwalimu mkuu ajali aliyokumbana nayo Ian alipohudhuria mafunzo ya Biblia kila Jumapili, rafiki zake wakiwa na maswali chungu nzima ambayo huenda yakakosa wa kuyajibu.
I found out that he was attacked. Police say it was Al-Shabaab. May I just believe it's Al-Shabaab as well, but it's too complicated because you might know who it is. You can't know.
Hata juhudi za walimu kuendeleza masomo madarasani zikithibitika, baadhi yao wanasema wameshindwa kuondoa hofu iliyoenea shuleni humo, huku wanafunzi 6 walioathirika wakitoka shule hiyo ya Racecourse. Mmoja wao aliyenusurika kifo ni Dennis Mutheri ambaye ni kiziwi na kutengwa kwenye darasa maalum ya wanafunzi wenye ulemavu huo na kupata majeraha ya vidoleni.
Yeah, I'm curious about something. Who did it? That's something else I'm curious of.
Nyumbani kwa kina Ian wageni walijaa kuwaliwaza wazazi wake waliofiwa na mtoto wao wa pekee, majonzi ya mamake yakimfanya ashindwe kuzungumza nasi, japo alisema kuwa alipopata mwili wa Ian alijaribu kumwamsha wakati ambapo mwili wake ulikuwa ungali moto, akidhani kuwa pengine amezimia, lakini Ian alikuwa shafariki. Lakini Lucy Wangoi anajihesabu kama mwenye bahati baada ya mwanawe Morris Irungu kupata majeraha madogo ya mgongoni na kupewa ruhusa ya kwenda nyumbani.
Sasa huyu wangu kutoka jana alisema hivi, yeye hatakuwa anaenda kwa hiyo shashi, atakuwa tu anaenda kwa shashi ingine iko hapa karibu chini. Lakini tunajaribu tu kumuongelesha pole pole, sababu hata usiku alikuwa akisikia geti imefungwa anastuka.
Mimi naogopa kwenda hiyo church. Inaweza happen tena.
Yaliyosalia kwa sasa ni wanafunzi na hata wazazi ambao wanajaribu kuzungumza na watoto wao na kuwapa ushauri na nasaha kutokana na mashambulizi ya hapo jana, na huku wakiwapa moyo kuwa hilo lilikuwa ni wingu la kupita. Saida Swaleh, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, inasikitisha kuona watoto wadogo wasiokuwa na hatia ambao wameingizwa kwenye hali ambayo hawakuitarajia ama hawakuilalia wala kuiamkia.
Ni taarifa hiyo basi ambayo pia inatufikisha ama na kukumbusha tu kwamba katika sehemu ya kauli yako hii leo tunakupatia fursa ya kuweza kulaani shambulizi la bomu lililotekelezwa katika kanisa la St Polycarp ACK na kuwadhuru watoto wasiokuwa na hatia yoyote. Ili kufanikisha sehemu hiyo basi au kulaani kitendo hicho, unaweza kutuma rafa ujumbe mfupi kupitia nambari ya simu 8040, na mwisho mwa taarifa zetu tupata fursa au wasaa kupitia baadhi ya rafa ambazo mtakuwa mmeziwasilisha hapa studio. Lakini kabla yote hayo, tuweze kujifunza mengi kutokana na lugha teule ya Kiswahili, ndiposa tuweze kupata kamusi ya leo.
Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno gobole. Gobole ina maana kuwa bunduki ya kienyeji. Mfano katika sentensi: wezi hao walipatikana magobole kadhaa walipofumaniwa na polisi jana usiku.
Karibu kwa habari za biashara. Mapato ya majani chai yanayosafirishwa ng'ambo yanatarajiwa kuongezeka kwa 1% kila mwaka, huku mapato ya mwaka huu yakitarajiwa kuwa shilingi bilioni 110. Hii ni licha ya kupungua kwa zao hilo. Bodi ya majani chai nchini imesema zao hilo lilikuwa linatarajiwa kupungua kwa 5% na kufikia kilo milioni 360 mwaka huu baada ya theluji kuharibu zao hilo mwanzoni mwa mwaka huu. Mkurugenzi mkuu wa bodi hiyo Sicily Kariuki amesema mabadiliko ya hali ya anga yamekuwa changamoto kuu mwaka huu. Zao la majani chai katika kanda ya Afrika Mashariki limepungua kwa 6.5% katika kipindi cha mwezi Januari hadi Agosti. Sekta ya majani chai, utalii na Wakenya wanaoishi ng'ambo ndio vitega uchumi nchini. Na basi tupate ripoti maalum kutoka kwenye soko la hisa na ubadilishaji wa sarafu za kigeni.
Naam, karibu tena. Chama cha KANU kitatangaza mgombezi wake wa rais watakayemuunga mkono mwezi ujao. Haya yamebainika hii leo wakati wa mkutano wa kutoa mafunzo kwa wagombeaji mbalimbali wanaowania nyadhifa mbalimbali kupitia chama hicho katika uwanja wa Nyayo. Mwenyekiti wa KANU Gideon Moi amesema kwamba kinyume na dhana iliyopo kwamba chama hicho bado hakijamteua mtu yoyote. Kwingineko, mgombeaji wa urais kupitia chama cha TNA Uhuru Kenyatta na amesema kwamba bado yupo katika kinyang'anyiro cha kuwania kiti cha urais. Haya na mengine mengi ni katika mkusanyiko wa taarifa za siasa.
Mheshimiwa Gideon Moi, karibu.
Ni kwenye mkutano na wagombezi wa nyadhifa mbalimbali kupitia chama cha KANU katika uwanja wa Nyayo, ambapo kaimu mwenyekiti wa chama hicho Gideon Moi alikanusha dhana iliyopo kwamba tayari chama cha KANU kimetoa msimamo kuhusu mgombezi wa urais watakayemuunga mkono na kusema kuwa uamuzi huo utatolewa na baraza la kitaifa la chama hicho mwezi ujao.
The decision to nominate a candidate for the party, the decision to support a presidential candidate of another party, or the decision to give party members a free hand to elect whoever they desire will be arrived at after resolution of the top decision organ of the party, the National Delegates Conference.
Ni mkutano uliolenga kuhamasisha wagombezi wa KANU kuhusu sheria na masharti yaliyonakiliwa chini ya katiba mpya kuhusiana na wagombezi wa viti mbalimbali katika uchaguzi mkuu. Na ni hapa ambapo Gideon Moi alitangaza kwamba chama hiki kiko radhi kubuni muungano na vyama vingine vya siasa vyenye sera sawa.
Hakuna chama ambayo itaweza pekee kushika ushukani. Lakini we will be keeping you abreast of the negotiations which are ongoing now. But everything we will do, we will do in the best interest of our party.
Chama cha TNA nacho pia kilifanya mkutano na wagombezi wa chama hicho kujadili taratibu za uteuzi wa wagombezi. Hapa kiongozi wa chama hicho Uhuru Kenyatta akatoa hakikisho kwamba uteuzi utakaoandaliwa utakuwa wa huru na haki. Isitoshe, Uhuru akaweka bayana kwamba bado yupo kwenye kinyang'anyiro cha urais. Na muungano wa PNU umesema kuwa utaandaa mkutano wa baraza kuu kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Lengo kuu la mkutano huo ikiwa ni kuidhinisha uwezekano wa wao kushirikiana na TNA wakipania kushinda uchaguzi mkuu ujao, kwani hawatawasilisha mgombeaji wa urais na badala yake watamuunga mkono mgombeaji wa TNA.
Under this coalition agreement, PNU will work closely with TNA officials to ensure that the rules and procedure for coalition nominations are strictly adhered to and followed so that the exercise are free and fair.
Akiwa ziarani katika kaunti ya Nyamira, Waziri Mkuu Raila Odinga naye akatoa hakikisho kwamba wagombezi wa chama hicho kwamba shughuli ya uteuzi wa wagombezi wa chama hicho utakuwa wa huru na haki na kwamba ODM kitahakikisha kuwa katiba mpya inatekelezwa kikamilifu chini ya uongozi wake.
Uteuzi ambayo itafanyika, nomination, nataka niseme hapa, itafanyika kwa njia ya haki na ukweli.
Mgombezi wa urais kupitia chama cha RBK Profesa James Ole Kiyiapi naye alitoa wito kwa wapiga kura kujitenga na viongozi wanaoeneza siasa za ukabila na badala yake kuwarai kuteua viongozi waadilifu na wenye dira ya kuleta mabadiliko nchini.
Hakuna kitu kibaya kuwa na siasa bila msimamo.
Nacho chama cha UDF kimekutana katika kaunti ya Nakuru na kupanga mikakati ya jinsi ya kushinda uchaguzi mkuu ujao pamoja na kutoa mwelekeo kwa wagombeaji wake. Zubeda Kome, KTN Leo.
Na mtazamaji, tunachukua mapumziko ya muda, tutakaporudi basi tutakuwa tumesheheni taarifa za michezo na kusihi usiende mbali.
There are over 1 million blind people living in Kenya. 20% are children. In 2003, we started the long run towards eradicating avoidable blindness in Kenya. 10 years later, a child having a chance to see again is still a sight to behold. You are to thank for that. Run for a reason at the 2012 Standard Chartered Nairobi Marathon. Register now at all Standard Chartered Bank branches, Nakumatt supermarkets, and online on www.nairobimarathon.com. Registration closes on Sunday, 21st October 2012. Run for a reason.
African Dishes in association with Golden Fry.
Deep fried meatballs. Ingredients: 1 kilogram of lean minced meat, 1 onion very finely chopped, 2 cloves garlic crushed, a half a cup of breadcrumbs, a quarter cup of dhania leaves finely chopped, 1 egg, salt and pepper to taste, and Golden Fry oil for frying. Directions: Combine all of the ingredients except the Golden Fry oil into a bowl and mix. Your end product should be firm. Spoon the mixture into your hands, then roll the meat between your palms to form a ball. In a deep frying pan, heat the Golden Fry oil until hot, then reduce to low heat. Put the meatballs into the hot oil in batches, turning them over for 5 to 6 minutes or until brown and cooked through. Deep frying with hot oil can be dangerous, so make sure you exercise proper caution. Fill your fryer no more than halfway full. Oil will splatter as you submerge food and you don't want to get burnt. Serve as biting with ketchup and chili dip. If you decide to reuse your oil, strain it and store it in an airtight container away from light. Always dispose of oil when it turns dark or begins to smell.
Golden Fry. Fries more, lasts longer.
For over 47 years, we at NSSF have been committed to providing social security to Kenyans from all walks of life. During this time, we have witnessed a whole generation realize the fruits of their labor. As we move on to the next chapter of our history, we are recommitting ourselves to helping you realize your dreams. We are building on our systems and processes to keep up with the changing times. All this with the single purpose of growing you for good. NSSF, growing you for good.
From on-road to off-road. From off-road to no road.
If it's rough, rugged, and dependable off-road driving you want, then go for the 4.2-liter Nissan Patrol pickup. The Patrol is full of ferocious power and a never-say-die attitude that has given it its legendary status. The Patrol has the perfect mix of style and brute performance to help make light work of daunting terrain. Its superior off-road performance comes courtesy of its all-terrain suspension, impressive torque delivery, and a wide array of features to help you take on your chosen turf.
Nani kama Nissan?
Win a DPL Festive Bread Hamper and 5,000 shillings shopping voucher. All you have to do is go to Facebook, like the DPL Festive Bread page, upload a picture of yourself enjoying festive bread, get your friends to like the picture. The picture with the most likes wins. Winners will be announced daily. Everybody loves bread, but only the very finest bread can love you back.
So soft to touch and so tasty.
We see and explore opportunities where others see impossibilities.
I've been able to reduce the energy cost by around 19%.
Nimeuza nyanya za 400,000.
The only show of its kind that brings together the East African business community and equips both the small and medium-scale entrepreneurs with the best business practices.
Moto Poa is a gel and a stove. Main ingredient is ethanol.
Hakuna mmea iko na soko kama strawberries. Na strawberry hakuna sehemu haiwezi mea.
In this environment where unemployment is high, it is one way of creating employment for themselves.
We take you to Uganda, where a farmer is adding value to pineapples by developing a new product that has a longer shelf life.
Business Focus every Thursday at 8:30 p.m. only on KTN.
Kila pasta anaibanga. Kwani ni mara ngapi pasta ameingia kwa kanisa na akasema, wapendwa, ningependa kuwaibia siri ya kuingia mbinguni?
What is this? It's the biggest, craziest comedy show on TV.
My deputy principal was a very funny character. The first day he saw me, he looked at me and said, "Kijana, you look like a good boy because good things come in small packages."
It's all about big laughter.
Leo mkhandi mwirefo lera basiku banje muhunda kotwa mukangala. Hey, chifu chefu wafula. Chifu chefu number 1.
KTN Leo Michezo inaletwa kwako na Star Times. Get the Star Times decoder for only 2,999 shillings and enjoy the most exciting live football matches on Star Times Digital TV. Star Times. Watch what you want.
Karibu kwa habari za michezo. Klabu ya voliboli ya benki ya Kenya Commercial inawania kushinda taji lake la kwanza mwaka huu. Klabu hiyo chini ya mkufunzi Paul Gitau imebakisha mechi tatu katika msimu wa mwaka huu. Timu hiyo ina alama 20.